Tupeleke message kwa watu wa mpira, viongozi, wadau, mashabiki na wale wanaokukubali. Unaambia jambo gani?
Mimi jambo kubwa kwanza kuzungumza na mashabiki wa Yanga. Na hapa niwe serious kidogo Juma. Na hii clip hii usisubiri
Yeah.
hii ianze. Kata sasa hivi, pandisha sasa hivi iende. Kata sasa hivi. Zungumze na wanachama na mashabiki wa Yanga. Kama kuna msimu mgumu tuko nao ni msimu huu wa 23 24. Msimu mgumu kwa sababu wako watu wameshajiapiza mitaani. Wameshakula viapo mbele ya watu huko. Msimu huu Yanga achukue ubingwa, msimu huu bingwa ni fulani. Sauti zao zipo na wamesikika wakijiapiza mbele ya watu. Msimu huu Yanga achukue ubingwa, bingwa fulani. Maana yake shekhe, vita yetu ya kutetea ubingwa msimu huu ni kubwa mara 1000 ilivyokuwa msimu uliopita. Msimu huu imehusisha viapo. Yaani watu wameshaapa Yanga hawezi kuwa bingwa. Sasa ndio moment wana Yanga wanatakiwa waonyeshe ukubwa wao. Waonyeshe kwamba taasisi hii hata ule viapo kiasi gani huwezi kuiteteresha. Sisi mechi zetu msimu huu timu pinzani hazichezi. Tunacheza mechi, yani timu pinzani mcheza nayo mechi dakika 90, dakika 70 yenyewe imekaa nyuma tu. Au kipa anachelewesha mpira kuleta. Ikitokea wanacheza tunakuwa na upinzani na ball boys. Ball boys akiwa sawa tunakuwa na upinzani na watu wa machela wale watu wa huduma za afya wa haraka. Wao pia wanakuwa wapinzani wa Yanga wale. Yaani ili mradi tu wa buy time Yanga labda apate sare au afungwe. Vitu viko wazi Juma hivi, wala sio vitu vya kuficha, viko wazi na vinaonekana na vimeonekana asubuhi tu. Yaani jogoo anawika tumeanza kuona kwamba viapo ambavyo watu wamekula, hizi ndio effort zake. Na hapa nazungumza wana Yanga wawe very very clear, hakuna haja ya kuficha ficha. Ushindani umekuwa mkubwa na watu wameshajiapiza. Sasa ni muda wetu sisi kusimama. Muda wetu wana Yanga kuonyesha kwamba viapo vyenu, fitina zenu, hujuma zenu haziwezi kutetemesha taasisi hii. Huu msimu Yanga anatakiwa awe bingwa. Na ubingwa msimu huu tunaupata kwa jasho na damu kweli kweli. Lazima tupambane, kila mtu afanye kazi yake. Kama wewe ni shabiki, tekeleza majukumu yako 100%. Hawa wachezaji hawa wanatuhitaji mno sisi mashabiki. Mno. Nimeenda mechi na Geita. Yanga mcheza mechi nyingi sana, mechi nyingi sana amecheza. Lakini nakuapia kocha Gamondi, tupo kwenye gari tunatoka kwenye mechi tunarudi. Ananiambia hapa nimeshuhudia mashabiki bora kuliko kote alipotembea Yanga ikicheza. Maana yake amefika Tanga, ameenda Azam Complex, ameenda Mbarali, lakini Gamondi kaona kitu cha tofauti CCM Kirumba. Hii ni kweli. Mashabiki wa Yanga waliokwenda CCM Kirumba, walioingia hapa, either walikuwa wamesafiri lakini wamefika pale, siku ile walikuwa wana Yanga kweli. Namna walivyokuwa wanaipush timu icheze. Yaani unajua kuna namna ambavyo shekhe wale Geita wanafika hatua inatokea free kick. Refa anabishana nao dakika 13. Njoo hapa hatuji. Njoo hapa hatuji. Kadi hazitoki. Wanabishana tu. Namna mashabiki walivyokuwa wanainua wachezaji wapambane. Ile CCM Kirumba ikiendelea msimu huu hakuna anayetuzuia. Ile ikiendelea ile, yani watu sasa bana, sasa sisi ndio tumekuja hapa leo tunashinda hii mechi. Ile namna kwa sasa hii mechi leo si yaani unajua kuna wakati fulani hapa Yanga hapa tuliingizwa uoga fulani hivi. Yaani mwana Yanga aliingizwa uoga fulani kiasi cha kwamba unaaminishwa, bana unajua mpira huu unaweza kufunga hao. Hapana. Ushakuwa Yanga la kwanza bana, sisi hizi tatu ni za kwetu. Tunakwenda kuzitafuta kwenye mwanga, kwenye giza, ni za kwetu hizi. Hiyo ndio mentality namba moja tuwe nayo msimu huu. Hakuna kuhofia mtu yote. Yaani anayekuja mbele yoyote yule hapa kwenye ligi. Kama Yanga tukubaliane, tatu ni muhimu. Waje watu mechi hiyo kwa kuna mpira mmoja, ball boy wasilete, si na nini, tatu zitakuwa muhimu.
Na pati ya mashabiki ni kuisupport timu. Ndio watu mfano wa Kirumba na Geita. Ile vibe ya mashabiki ilionyesha kabisa hii timu leo imekuja kuchukua alama tatu hapa. Toka timu inatoka tulii inakuja ile mji ulivyokuwa. Timu inafuata alama tatu. Hapa tuna mechi ngumu. Ukiangalia ratiba shehe, tuna Singida, tuna Simba, tuna Mkwakwani na Coast. Mechi nne dume kweli kweli. Umeelewa? Katika hizi mechi nne, mbili tunacheza na title contenders, Azam na Simba. Hawa ni title contenders, wapo wanawania ubingwa. Singida huyu anatafuta top 4, alivyosema mwenyewe. Coast anaitafuta hapo kwenye ligi. Timu ngumu inatusumbua Mkwakwani. Hizi mechi hizi Yanga inatakiwa iende kama taasisi namba moja ya mchezo wa mpira wa miguu. Yaani wanachama kokote ambako wananisikia sasa hivi, mechi hizi nne hizi ndio mechi za kuwaonyesha watu kwamba sisi ni Yanga.
Na inawezekana.
Ishawezekana sasa kuchukua ubingwa hapa unbeaten, kuchukua ubingwa mara 29, kwa nini isiwezekana? Ndio anakuambia, yani kuna namna fulani hivi watu wametengenezwa kwa mashabiki wa Yanga. Hata yani wanatengeneza uoga fulani hivi. Sisi msimu huu shekhe, ishaonekana tupo kwenye vita. Mapema asubuhi tu.
Na vita mnapata,
Lazima hii vita tuwezi kukaa tukaiongelea mbali, tuje public. Tuwaambie na tuwaonyeshe watu tunaweza kupigana hiyo vita. Sisi aje jambo la kuficha ficha ile Juma. Mimi ni msemaji wa hii taasisi na ninakwambia asubuhi tumeshaonyeshwa msimu huu ni mgumu. Na sisi kama Young Africans lazima tuonyeshe kwa vitendo. Ndio maana nimetoa mfano wa CCM Kirumba. Taka mashabiki wa Yanga safari hii warudishe, yani hii ubingwa misimu miwili ukawa umetugia kujisahau hivi. Ile hasira ile imeisha ile. Ile nini ile hamu ya kupambania jambo. Unajua angalia mechi za msimu uliopita kwenye michuano ya kimataifa, ile hasira wana Yanga kupeleka timu kwenye fainali. Ile uta committed, yani hao wana committed, yani wamejitoa kweli kweli. Hapa kwenye ligi kama imepoa poa hivi. Hapa ndio maana sasa hivi Yanga yani kwenye magrupu ya WhatsApp mijadala yao, yani wanaamini kwamba tutafunga. Tulishe ile hasira ile.
na vita kubwa inatoka kwa nani?
Wote tunaoshindana nao wote. Nimekwambia mpaka maball boy she. Wewe mechi ya EF kuangalia.
Niliona.
Wale watu wa Machela wanatembea kama Miss au jukwaa la Miss World, yani pa mtu kaumia pa pa tena makofi tena hivi ta ta dakika 20. Mpira huo. Huo mpira. Alafu mnataka Yanga tukae kimya. Sasa sisi tunataka tujibu kwa vitendo. Mtu akija na mpango wake huo ashakula tatu. Kama mtu kaumia unataka kumfuata kesho wiki ijayo ushakula tatu. Lazima ile njaa ya Yanga irudi, njaa ya kutaka mafanikio. Yaani msimu huu tuhesabu kama hatujai kuchukua ubingwa, ndio tunatafuta.
Ali, mimi nakushukuru sana.
Nishamaliza kwani?
Nimeona kama haujamaliza lakini nahisi ujumbe umefika.
Umefika eh? Sawa, maliza.
Basi bila shaka utakuwa umejifunza na kupata mambo mbalimbali hapa. Nilikuwa na Ally Kamwe, tulikuwa tunajadiliana kwa mapana yake hapa, maisha, mpira, siasa na mapenzi. Anatakiwa akaoe sasa. Nadhani tutakaporudi kwenye interview nyingine wakati mwingine kwenye face to face, pengine atakuja na mke wake, jambo ambalo mimi naamini inawezekana, lakini kwa mbinde kwelikweli. Mimi naitwa Juma Ayo. Endelea kusubscribe kupitia YouTube yetu ya Kishamba TV, lakini pia YouTube yetu unaandika pale kama una maoni, una like, lakini pia Instagram tunatumia Kishamba Media, unaweza ukafanya hivyo. Nikutakie wakati mwema mpaka wakati mwingine. Kwaheri kwa hivi sasa.